Patia mtu wa itano. Patia mtu wa itano. Hii? Mwambie umekuja wewe.
Umekuja wewe.
Mwambie uko tayari wewe.
Uko tayari wewe?
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nyumbani mwa Bwana. Wanasema nalifurahi waliponiambia twende Mangwe. Twende Mangwe. Twende wapi?
Nyumbani kwa Bwana.
Twende kwa mganga. Twende wapi?
Nyumbani kwa Bwana.
Twende wapi? Wangapi wanaamini nyumbani mwa Bwana leo kuna kitu kitapatikana hapa? Haleluya!
Amen.
Ukombozi wetu uko hapa. Uponyaji wetu uko kwa nyumba ya Mungu. Ndio maana kuna watu tulikuja kwa nyumba ya Mungu tunakaa kama champali. Kwa nyumba ya Mungu tumetengenezwa. Haleluya.
Amen.
Yakopi makofi, nataka tuweze kumleta nabii wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ikopi mic ya mhubiri. Haleluya. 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 Mambo kazana, kama ni wewe, kama ni nani, naomba wawe mchap chap. Najua mimi napenda kuwa chap chap. Haleluya. Na mimi nasikia kama mtoto wa nyoka ni nyoka. Sijui kama nimezaa mjasusi, ita nani yule? Kama mja Mustafa, kama mja changanya pamoja. Pale kamwilu sawa hiyo. Wote changanya kama ni kamwilu. Unajua kamwilu? Haleluya. Si ushaelewa ni ipi? Kama uko leo uliza jirani yako atakwambia. Kama hamuelewi yote mhote mwangi atawaelezea.
Kajonjoloka.
Sio mpaka ati bulldozer. Hawa ni wachonyi hawa. Hiyo ndio shida ya wachonyi. Kila kitu anaona tu kiko sawa tu. Yaani kama una ninio. Sema kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Saidia hiyo. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupige makofi ambayo yanaonyesha utukufu. Yanaonyesha nini? Maana yake leo kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka ujiandae.
Amen.
Ukitoka hapa leo utoke kwa mtu mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo. Najua Bartimayo alikuwa na wenzake pale. Na sio wote walihudumiwa na Yesu. Nategemea utayari wako. Nategemea utayari Alikuwa na wenzake pale.
wako.
Na wengine wakasema tuko hapa tumezoea maisha haya. Kama umezoea maisha utabaki pale, lakini ukichoka na ukiamua leo ndio siku yangu, itakuwa siku yako.
Amen.
Sema leo nimeamua.
Leo nimeamua.
Hata waninyamazie sitanyamaza leo. Si ndio?
Amen.
Na kamata leo mpaka nipate muujiza wangu. Inua mikono yako vizuri juu kwa Bwana Yesu. Nataka tupige makofi mazuri na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Makofi ya juu na vigelegele vya juu. Tunapoleta nabii wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono kama ni yako si ya jirani. Ongeza makofi ya juu na vigelegele vya juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Barikiwe sana na Bwana. Asante waimbaji. Mama, kumbe pia wewe umo. Ala. Jina la Bwana lipewe sifa. Naweza ukakaa tu kwa kiketi chako. Naona wengine walikuwa washatangulia kukaa kwa kiketi. Mungu awabariki sana. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya baba yetu wa kiroho, our pastor in the house, Kasisi Jackson, kwa kunipatia fursa hii. Mungu akubariki sana. Na nimtambue pia mama wa nyumba hii. Si mama mumpigie makofi tu yani. Nilipoambiwa kuwa ni mhubiri na kanisa kule, nataka nikae nimsikie akihubiri, manake siwezi kukwambia sauti yake anaongeaga aje. Ni ngumu kumsikia akiongea. Sasa sijui, leo ndo nimemsikia akiimba. Mungu si na binadamu jamani.
Asante Yesu. Nataka pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Mutuku. Sisimame pungia mabingwa mkono tu, upungie. Amen. Ubingwa tumetoka naye mbali sana. Amen. Tumetoka naye mbali sana na Mungu amembariki kulichunga kanisa la Bwana. Kanisa liko wapi kule? Marereni. Kule kwetu kuna sehemu inaitwa Mwareni. Sasa huku kwenu nani Marereni? Marereni ni mbali wapi? Kule kwetu kuna sehemu inaitwa Mwareni. Marereni. Mwarereni. Wewe ndio hujui. Ni mbali wapi? Ukielekea tu hivi. Oh. Soko Gongoni siendi. Kwa Gongoni siendi saa hizi. Kwanza ni Pastor Jackson aenda pige pige kichaka huko. Alafu gongo likigeuka rungu tutaenda. Eh? Kuzuri. Kuna kuku. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kupeana siri za kumaintain baraka. Tumekuwa tukihubiri na tukifundisha na bado tutaomba na watu. Kuna kitu ambacho watu wasipoelewa tutazidi kukuombea kila siku, lakini maintaining the blessing ikawa ni ngumu kwako wewe kufaulu. Mungu atatusaidia, tutamaliza hii nyumba. Sema amen. Mungu atatusaidia tu. Kwanza nyinyi mko mbele sana. Si bado tuko kwa yale mabati makuukuu, yale mabati malava boy. Praise the Lord. Mungu wetu wa mbinguni uketie juu sana, makuu ni matendo yako. Naomba Bwana, ninapolifundisha neno lako kwa watoto wako, Bwana ukalilete na ufunuo wa ajabu, pasiwepo na mtu Bwana ambaye hatalielewa neno lako. Linasema njia yako ni rahisi sana kiasi cha kwamba hata mjinga akiifuata hatapotea. Leo hii ninaomba kukawe na sababu ambayo mtu mmoja katika nyumba hii atakuona, atashuhudia matendo yako mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoiba akili za wanadamu kuwafanya Bwana wasielewe neno lako, hiyo roho nimeipinga na kuikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, lifunue neno lako na ujenge mtu siku ya leo. Ukawe na mtu mmoja ambaye atasema hakika nimekuona, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba tukiamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi hawajakuwa katika revival hizi tangu tuanze? Haujakuwa katika hizi revival, ni mara yako ya kwanza? Yes, naona mtumishi wa Mungu na nani mwingine? Amen. Tumekuwa tukideal na kung'oa mapando maovu yaliyopandwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pando lingine ambalo linawatesa sana wanadamu ni ignorance. Jina la Bwana lipewe sifa. Ignorance ni kupuuza ama Ni ujinga fulani ambao husukumwa katika akili za watu na madhara yake ni mabaya kiasi cha kwamba watu wengi hujikuta katika mchanganyiko na katika hali ya kutokufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. So naomba tu kwamba kwa dakika hizi chache kabla tuombe, na wewe ufahamu wa kuelewa kwako utafunguka na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Sema amen. Niko hapa ili kwamba mtu mmoja apate ufahamu na mtu mmoja apate kuinuliwa, na heshima na utukufu zitamwendea Bwana. Sema amen. Enda nami katika kitabu cha Second Kings chapter 4, Wafalme wa Pili mlango wa 4, fikiri kuanzia mstari wa 8. Pale kuna vitu nataka kufundisha pale. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Yule msomaji wetu wa Kiswahili tafadhali, itakuwa vyema. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8. Umefika pale?
Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia akala chakula. Aha.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia umo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake.
Yes.
Akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Wewe tutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. 15. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. 16. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Akasema, la, mtu wa Mungu, usimtamkie mjakazi wako uongo.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani.
Baba, libariki neno lako kwa jina la Yesu. Sema amen. Mengine tutasoma polepole tunapoendelea. Kaa tuna hiyo microphone. Bwana Yesu asifiwe sana. Appreciating the grace. Ku appreciate nasemaje kwa Kiswahili? Appreciating. Kwa kupokea Kupongeza. Kupongeza haikai sawa. Appreciating the gifts, the grace. Yes, ni kuipongeza inaweza kuwa sawa, lakini pia kuifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuituza. Aha. Maneno kama hayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu anapokusudia kuinua watu ama kubariki watu, huita mtu mmoja ama huinua mtu mmoja akaleta watu wengine ili kuserve ile neema ambayo amepeana. Ndiposa Mungu alipokisikia kilio cha wana wa Israeli, maandiko yanasema, Mungu anasema, nimekisikia kilio cha wanangu Israeli, nami nimeshuka ili kwamba niende nikawaokoe. Mungu aliposhuka, hakushuka akaenda Misri, alishuka kondeni jangwani, akaenda kutokelezea mtu mmoja anaitwa nani? Unasomanga Biblia, anaitwa nani? Akaenda kumtokelezea Musa, anamwambia Musa, mimi nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili nikawakomboe. Lakini Mungu haendi kama Mungu kule, anamfanya Musa kuwa Mungu mbele ya Farao. Anamwambia Farao, sikiza, nimekufanya kuwa Mungu mbele ya Farao, nenda ukamwambie kile nitakachokuambia na usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu kila wakati anapotaka kuinua mwanadamu, anapotaka kukomboa mwanadamu, Mungu hutumia mtu. Sema amen. Vile vile watu hutumia watu kupanda. Mungu pia akitaka kukuinua atatuma mtu kwa ajili ya maisha yako. Shetani vile vile pia hutumia watu ili kukuangusha. Ndio maana shetani hatakuja na kiwiliwili ili kwamba akuangushe. Atatumia mtu anayekujua vizuri ili akuweke mitego mpaka akuweke chini. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa vile vile watu wanatumika kuweka wengine chini, hivyo hivyo Mungu anapotaka kuinua, anainua mtu alafu anampatia neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa ukisoma katika kitabu cha Ufunuo unapata maandiko yanasema Mungu anamwambia Yohana, kwa kanisa la Filadelfia, kwa malaika wa kanisa la Filadelfia, hiyo andika kwa malaika wa kanisa la. Sasa Mungu anamfanya huyu kuwa malaika katika madhabahu haya, ili kwamba wewe utakapokuwa na magumu yako, utakapokimbilia katika madhabahu haya, yeye hana bunduki ya kupiga maadui zako, hana risasi ya kupiga maadui zako. Yeye kitu amepewa ni authority na neema ya kutamka vitu katika ulimwengu wa roho, alafu vifanyike katika maisha yako. Anakuwa na uwezo wa kupigana vita vyako katika ulimwengu wa roho na vita vikuondokee. Halo, wale walikuwa hapa jana waliona tukiomba na watu mashetani yamewatesa katika ulimwengu wa roho. Katika asili wanaona mambo yako sawa, lakini katika ulimwengu wa roho yanawatesa. Umenielewa? Mpaka sasa ipate mtu mwenye neema na nguvu kuliko ile nguvu inayomsumbua, alafu apige ile kitu imwachilie. Wengine tulipigwa. Ngoja nikuonyeshe. Ukisoma katika Mwanzo ya 49, Biblia inasema kwamba na Yakobo akaamka katika kitanda chake cha usingizi alipokuwa tu ni mgonjwa sana. Aliposhuka kwa kitanda chake, akawaita watu wake, akawaambia, njooni niwaambie yatakayojiri, njooni niwaambie yatakayowapata. That is Genesis chapter 49, Mwanzo 49. Biblia inasema akamwambia Rubeni, Rubeni, wewe ni uzao wangu wa kwanza, wewe ni nguvu yangu ya kwanza, nilikuzaa, wewe ni nguvu yangu, kama si wewe singeliitwa baba. Akamsifu, lakini baadaye akamlaani, akamwambia, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako usiwahi fanikiwa, kama vile maji yasiyopo na kuwa sipokuwa na mwelekeo, hata wewe usiwahi faulu maishani. Akamlaani. Halo, jina la Bwana lipewe sifa. Kumbe wazazi wanaweza kukulaani, Watu wa kwenu wanaweza kukulaani. Kuna vitu fulani ambavyo wengine vinatupata kwa sababu tumetoka katika jamii na maukoo yaliyolaaniwa. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. So unajikuta katika uzao ambao umelaaniwa. Sasa laana kama hii inapiga familia kutoka juu. Wewe umezaliwa katika uzao ule ambao unajikuta kwamba mambo yalitangazwa katika familia na unajikuta uko pale na hakuna mtu aliyekueleza, hakuna mtu kukusaidia. By the way, laana kama hii haivunjwi na ordinary people. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 400, Rubeni ameteseka. Wameenda Misri kule, watoto wake wamekufa, ndugu zake wadogo wamezaa uzao ni wengi, lakini Rubeni haendelei. Rubeni amekuwa mfanyikazi wa ndugu zake wadogo, familia yake haikui, watu wake ni wachache. Na maandiko yanasema siku moja Musa mtumishi wa Mungu akishuka kutoka mlimani, akashuka katika ulimwengu wa roho, akaonyeshwa Rubeni. Rubeni ambaye ndio firstborn wa Israeli, ambaye alikuwa anastahili kuwa anamiliki, alikuwa anastahili anatawala, alikuwa kuwa anastahili kwamba yeye ndiye kiongozi katika familia, lakini maisha yake yanawayawaya, maisha yake yanataabika, hakuna kitu cha maana kinaendelea. Ni mtu wa kwanza biashara akifunga, watoto wake wakioa wanafanya unajisi, wanauana huko wenyewe. Yaani laana inatembea katika familia. Musa alipoiona akakumbuka laana katika ulimwengu wa roho, akafunuliwa yale mambo babake alimlaani Rubeni. Na maandiko yanasema katika Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 33, ukisoma mstari wa 3 wa 6, Biblia inasema kwamba na Musa akatangaza tangazo lingine, akasema Rubeni na uishi, Rubeni na asife. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu baba yake mwenyewe alikuwa amemtangazia laana kwamba asiwahi ishi, na kama atajaribu kuishi watu wake wawe wachache na awe mtumishi wa ndugu zake. Lakini sasa tena baada ya miaka mingi, Rubeni kunatokea mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Musa anaivunja ile laana ambayo baba yake mzazi Rubeni alimlaani. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema tuliyopewa, chochote kilichofunga ukoo na familia yenu leo kiharibike kwa jina la Yesu. Yenda ikawa walikulaani yenu, yenda ikawa walikulaani katika familia yenu, yenda ikawa familia yenu ndio inapitia mapooza, hakuna kitu cha maana kinaweza endelea kwenu, hata nyinyi mnajua. Kwa upako huu ulio katika madhabahu haya, hizo laana zivunjike kwa jina la Yesu. Nasema hizo laana zivunjike kwa jina la Yesu. Nasema mara ya tatu, hizo laana zivunjike. Sema amen. Nataka uelewe kazi ya nabii katika nyumba ya Bwana. Tunaweza tukakuombea na usipotimiza vitu fulani kwa watumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuwekea mbele yake, bado utahangaika. Tutakuwekea, tumezoea kuwekea mikono, sasa wewe mahali umefika atakanoekelewe miguu. Baba, kwa jina la Yesu, toka shetani, toka. Maana sasa uendelei. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii revival lazima mtu afunguke maisha yake. Kiasili, kiroho, kimaombi, kifedha. Utajiri ufunguke. Nilikwambia hakuna mtu alisindikiza wengine. Hakuna. Hiyo nitakwambia kabisa. Huyu ananijua nikiwa askari kanisani. Nililala kanisani 8 good years. Hiyo church ya Temple of Grace Magongo kwa mzee Maweu. Si ashakuja hapo mnamfahamu? Nilimsafu huyo mzee 8 good years nikiwa soja nikilala kwa madhabahu. Ukweli. Miaka 8 nalala kanisani. Upali upako umetoka mbali my friend. Mbali sana. Nilikuwa nalala kanisani, sikuwa nalala kanisani ati napenda. Nilipookoka mimi sikuokoka niokoke niende mbinguni, hapana. Niliokoka mob justice wasiniue. Nikakatalia kanisani. Nikaanza kuishi kanisani.
Praise the Lord. Na kukaa kwangu kanisani, Mungu akaachilia neema. Neema. Mimi sikuanza kuombea watu nikiwa pastor. Uliza huyu. Niletea alikuwa na kansa ya ngozi. Eh? Ya maini. Wamjua kumbe. Alimleta nikiwa wa kanisani. Akamleta hiyo siku wamechelewa pasa hizi kumwombea na mgeni. Akaniambia sasa wewe unakaa hapa kanisani? Najua ile upako iko hapa, iko nayo huyu. Akaniambia utamuombea. Nikamwambia jamaa hakuwa na crutches, hakuwa hata hawezi kutembea. Ni mti, miti amekata, alafu ametengeneza kama panda, ile bali ya panda ndo ameingiza hapa. Ukweli. Iko huku. Jamaa kidonda vimekula huku. Donda anasukuma harufu mbaya. Marafiki zake ni mainzi. Ukweli baba. I thank God you are here. Tukikwambia vitu vya Mungu,
Wajua pasta saa nyingine wanatupatia kama shuhuda kututia moyo.
Huyu hapa. Na kutia moyo kwenu wa kwetu. Unajua mjomba wako tutaenda kumuona akiwa mgonjwa. Unaona huyu aenda huyu. Lakini anambia, Mungu atakusaidia. Lakini yuaenda atakusaidia. Mimi sijakuja kukutia moyo. Mimi si motivational speaker. I've come here by the grace of God to deliver somebody in the name of Jesus. And you shall be delivered. In Jesus' name. Somebody say amen. Si kwanza saizi. Kuna ndugu mmoja alikuja akaletwa, unamkumbuka Pastor Karanja? Pastor Karanja kuliletwa kijana mmoja wa Kikisii, alifyetuka huko University of Nairobi. Mkisii amefika, jamaa amesoma, ni mwerevu. Wakisii wakasema huyu asomi. Wakamleta Karanja akaletewa, akamwambia huyu kijana tumeleta kule ni mwendawazimu. Ofisi ilikuwa pale juu, nakumbuka tukiwa Old Sanctuary. Kwa ofisi ilikuwa nyumba fulani. Karanja akasema huyu jamaa, ndugu yake anamwambia huyu jamaa ukianza kumwombea ufyetuka taekwondo. Ni Jet Li huyu. Kaa chonjo. Karanja akasema wewe hujui pia mimi ni taekwondo. Walipoanza kuomba jamaa anamwangalia tu. Na kwa moro. Jamaa anamwangalia tu. Ewe bwana. Brother yake alipoona jamaa amegeuka akapiga 1 2 nje. Jamaa akafikiria akafunga mlango. My friend. Nilifanya ku Spitze, Spitze, Spitze. Wow! Ameshikwa na ile tai yake ni kuchami. Alitoka gorofa hiyo korido hiyo ya nje, gorofani wa chini. Chini akana, bado niko hai. Wewe jamaa usiku, mimi nikiwa soja nimeletewa kanisani nimelala. Jamaa kimelepuka tena wamemleta kanisani usiku. Nikakumbuka ile story, nikasema sasa Mungu, hivi ni vitu gani? Na church yetu haikuwa na mlango, hii yenu ina mlango. Ilikuwa na sehemu ilikuwa open hivi, alafu mlango tumeka bao tu, libao linalala pale. Wakasukuma bao wakaingia ndani. Nishasimama na mawe. Kasema hapa Mungu saidie. Nikicheki ni zile sio. Nikamwambia kuna nini tena? Nikamwambia tumemleta huyu mumuombe. Ameombewa na pasta mchana akamchanganya pasta makombora. Sasa naletwa mimi usiku. Nikaanza kujiuliza sasa pia mimi nichanganywe makombora. Nikasema huyu nampiga marungu. Amin. Lakini nikakumbuka kuna nguvu katika jina la Yesu. Na kwamba ninalala kwa madhabahu, kuna neema ile ninapokea katika madhabahu haya. Nilipomwangalia nikasema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jamaa kaanza kugeuka. Nikasema kumbe inafanya kazi. Nikakumbuka Ng'ang'a alikuwa anasema nakukamata mateka. Nikasema nakukamata mateka. Ai, akakamatika. Upo eh? Wewe si ulikuwa unataka kwenda anda zako. Abe nakukamata mateka. Naona akakamatika, akaanza kuzungusha. Hangaika, akaanza kuhangaika. Na kuamuru kwa jina la Yesu toka chini. Church ilikuwa na mabenchi. Pa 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 pa. Akaroli, akaroli. Nilisikia vizuri. Nilisikia vizuri. Nilisikia raha. Kaambia out, out.
Naona wang'ang'a kufanya out, out, out. Hii nikamwangaisha, nasikia raha. Kamwambia ninakufungua roho ya wazimu, wazimu wa kutoka Kisii. Nilikuwa nimesikia ni za Kisii. Kabisa za kutoka Kisii, out ni nje katika jina la Yesu. Jamaa akatapika, akalala kwa yale matapiko. Kanisa ilikuwa na ovyo ovyo kama hii. Jamaa akaamka, akaanza kuangalia yuko wapi. Jamaa akaanza kulia, brother yake akaniambia, wewe ndio umemweza huyu. Tulipomaliza nikamwombea sala ya toba, nikawaachilia. Hakuna mtu alijua ni nini kimetendeka. Walipoondoka nikifunga mlango, Baba nakushukuru, asante Yesu. Baba nakushukuru, asante Yesu. Yaani hiyo nyumba niliomba mpaka asubuhi. Watu wakija Morning Glory wanashangaa, leo Spince amejazwa na roho. Kuna vitu vilikuwa vimefanyika pale. Neema inapokuja juu ya maisha yako, hakuna jambo ambalo linaweza kuja katika maisha yako la kukupiga. Na unapoweza kutambua neema iliyo katika watumishi wa Mungu, ukianza kuitumikia ile neema inaanza kufanya kazi katika maisha yako. I'm telling you. Ukiweza kuelewa mpaka kwanza utambue neema iliyo katika mtumishi ambaye Mungu amekupatia. Ukishaitambua ile neema, inaanza kufanya kazi katika maisha yako. Ukianza kufanya kazi na mtumishi wa Mungu kama you are competitor, unaisha. Anaweza kuwa pengine chini yako, lakini ile neema kuongea na mashetani ya miaka 2000 katika maisha yako, miaka mapepo ambayo yana miaka 2000 katika maisha yako na ya kuache. Mashetani ambayo ulizaliwa nayo na wewe na miaka 70 ambayo hakuna mtu aliangoa, na huyu kijana wa 30 something akayangoa. I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akasema na Rubeni aishi wala asife, na wake wasio wachache tena, waishi waendelee, waishi wafanikiwe. Baba yake alimlaani, lakini mtumishi wa Mungu anakuja kuivunja laana. Leo kila laana inayozunguka katika damu yenu, katika ukoo wenu, katika uzao wenu, katika watoto wenu, ivunjike katika. Sema amen. Shetani. Sasa mahali tumesoma, Biblia inasema na mama mmoja Mshunami, Elisha akawa akipitaga pale, anapitaga tu akienda huduma, pengine alikuwa anaenda open air, anapita akirudi, anapita usubuhi akienda, na jioni wanamuona akirudi akiwa amechoka sana. Mama mmoja akatambua, maandiko anasema akiwa amekaa pale akamuona huyu mtu, akasema yamkini huyu mtu ni mtu wa Mungu, vile ninamuona yamkini huyu mtu ni mtu wa Mungu. Yatakikana Mungu akupatie macho ya rohoni uweze kutambua mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu ambaye wako hapa lakini pasa wanakuchukulia kama ndugu yao mdogo. Tena last born. Kale ambaye bado kanakojoa kwa kitanda. Kuna watu ambaye wakiangalia mtumishi wa Mungu wanaona kama mtoto wao. Sawa, anaweza kuwa mdogo, lakini ile neema amebeba itakufungulia milango. Na mzee wangu mmoja yuko Nigeria sasa hivi, aitwa Raymond. Yule mzee alikuwa anafanya kazi mabati, not mabati, Calwax. Amefanya pale kwa miaka tangu 1988. Nikiuliza watu wa 88 hapa ni wangapi, utashangaa. Amefanya pale kazi since 1988. Moi amehudumia Moi kwa hiyo kiwanda, amekuwa mkubwa pale. Moi, Rais Moi marehemu alikuwa akuja pale, yeye ndo anamzungusha katika ile mitambo. Jamaa analipwa 147,000.
Lakini hata nyumba inamshinda kulipa. Amekuja hizo 1988, watu wamenunua mashamba, hana shamba Mariakani. Yaani jamaa amekaa maisha kuhangaika, madeni after madeni, na ile pesa anachukuanga hajuangi anapelekaga wapi. Yaani pesa zake zikiingia wagonjwa, mateso mpaka last year but one before corona 2019, yeah? 2019 alipojiunga na church yetu, alipokuja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tukawa na maombi ya kufunga. Usicheze na haya maombi. Nikawa nawaambia tunaomba, Bwana ameniambia huu ni mwezi wa open heavens, na tukawa tunaomba wiki za kwanza zile. Kumbe huyu mzee ile elimu yuko nayo na ule ujuzi yuko nayo ya mitambo ya mabati na mabinika, hakuna mtu yuko nayo saizi Afrika. Mitambo imekuja, hakuna. Anatafutwa na wazungu, anatafutwa na Wahindi, anatafutwa Nigeria, anatafutwa kila mahali, lakini wakitumana email, katika email zake zimekuwa hacked, kampuni ya Calwax, kwa sababu wanajua huyu jamaa akitoka hapa hii kampuni imeisha, na sisi na huyu jamaa ataendelea, hatutaweza kumlipa. Wame maintain. Kuna watu ambaye wamefungia anga yako ya kiroho, leo wataachilia kwa jina la Yesu. Unashangaa unafanya kazi kwa muda mrefu, no promotion, no salary increment, wengine wanaongezwa mishahara, wengine wanapatizwa promotion, hakuna. Una apply kazi, makaratasi yako yanawekwa kando, hakuna kitu kinaendelea. Network itafunguka in Jesus name. Hiyo ina amen yako inakwasha koo. You only need to identify and recognize and appreciate the man of God in your life, and your life will be open. Tulipokuwa tunaomba yale maombi kwa mkesha, maanake tulikuwa tunamalizia mkesha na meza ya Bwana. Tukimalizia ule mkesha saa 5 za usiku, nikaambia watu sasa, kabla tuingie saa 6, nikaambia mbingu ndio hizo zimefunguka. Naona mbingu zimefunguka. Nikaambia watu, naona watu wakikuletea mabarua, naona watu wakikuletea kazi, naona milango ya kazi ikifunguka, milango ya pesa ikifunguka. Watu wanasema amen. Mara kidogo simu kukuru, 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 kukuru. Tunaomba, akaiassume. Tulipomaliza hiyo saa 6, saa 7 tuka break, kwa sababu tulikuwa tumekuwa na mfungo wa siku 6 ambazo zilikuwa ni kavu, watu wengine walikuwa ni wadhaifu. Tukasimamisha mkesha tukunywe chai, tukatoka nje hapo kidogo. Tukiwa tunakunywa chai, akaamua kuangalia ile simu, akaona namba ya kigeni, hakupiga. Kidogo ikapigwa tena. Hiyo simu inapigwa direct kutoka India. Jamaa anamtafuta Muhindi, anamwambia, are you Mr. Raymond Dalili? Ambia yes. We've been looking for you. How is it you are not available? Sema, I've been always available. We've been sending, zinaitwaje kizungu nayo? Emails. We've been sending mails and mails and mails. No response. What has not been happening? Akasema, me I don't know. Tumejaribu namba zako, hii namba nimeipata kutoka Nigeria. Nani mtu amepeana namba yake kutoka Nigeria ikaenda India ndio ikampata. Kwa sababu tumetangaza mbingu zinafunguka. Hata weza kwako zifunguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao unataka kwenda nje, mbingu zinafunguka, uende sasa. Nasema mbingu zinafunguka, uende sasa. Sema amen. Akanambia, pastor, angalia hii simu, ni ya ajabu hii. Akaambia sasa hivi, leo ni Jumamosi, tunataka by Saturday next week uwe Nigeria. Akasema haiwezekani, kwa sababu kwanza ile hali ambayo iko saizi ni ngumu. Akasema mimi sina passport yangu, sijui ilienda hapa. Akamwambia hiyo kitu tunashughulikia. Ikapigwa simu katika embassy ya Nigeria, kila kitu kikatengenezwa in 3 days. Ati mnasemanga ati passport sijui kupatikana mpaka nyanyake mamako, nyanyake babu yako, ukatafute mahali alizaliwa, mahali kitovu chake kilikatwa, mahali alikuwa na pupu akiwa mtoto. Uongo. In 3 Days alikuwa ana passport, in 3 days alikuwa ana visa. In 3 days. Anaambia pastor, mimi kitu sijaona. Anaambia tumana, weka details zako. Alipoenda kufungua sasa inaitwaje, email yake, akapata ma messages, ametafutwa Amerika, ametafutwa Denmark, ametafutwa mpaka anashindwa. Anaambia baba hii ameprint, anaambia baba, hii kitu nifanye nini? Nikamwambia hawa ndio wamekupata, go. Mbingu zikafunguka na za kwako zifunguke. Yule mzee ni mzee sana, ni rika ya babangu, lakini akisimama mahali niko hawezi kubali kukaa nikiwa nimesimama, hawezi. Ni rika la babangu mpaka leo. Wewe una kiburi mpaka unamuita pastor yako brother, brother, brother. Wewe wataka fimbo wewe. Ati ndugu, Jesu kaso ndugu. Jesu kaso ndugu. Jesu kaso ndugu, mimi ndugu yako. Wewe wataka nyaunyo. Praise the Lord. Anaweza kuwa mdogo lakini is not your brother. Praise be the name of the Lord. Kwanza siku ile pastor ataanza kukuita ndugu yangu, ujue ni laana inakupiga. Usijaribu, mwambie pastor, you are my pastor. You are my spiritual father. Identify that. It will help you. Sema amen. Kuna mtu nasaidia? Nilipokuwa ninaomba, Bwana ameniambia fundisha hawa watu kitu ambacho kimewatesa. Ndio maana pastor anawahubiria hapa, anawaombea. Mashetani yanatoka yanaenda kukungoja pale, kwa sababu kuna principle ambayo haujaiapply. Yule mzee japo yuko Nigeria, lakini kanisa lake ni hili. Tukiwa na harambee anatuma. Yuko katika grupu zote, hata sijui nani wanamwadi. Fanya kushtukia yuko ndani. Naambia na una Raymond tena mmemweka hapa. Sema we kila siku anapiga simu Monday kuulizia, usiku anapiga simu usiku. Leo mmefundishwa kuhusu nini? Na kila kitu nikiweka online anachukua mafundisho yangu, ana download. Siku moja ananionyesha ameweka kwa flash disk mafundisho yangu, ameweka kwa nini? Ame download, ameweka kwa inaitwa hii flash disk, alafu ameweka kwa TV, ananiwatch akiwa Nigeria na marafiki zake. Ndio maana nahubiringi na kizungu na wewe nawe. Wahubiri hawa hata kama kile cha kimanyala manyala, have is a Jesus yoenda kuno hivyo hivyo. Wanakaa na marafiki zake wananisikiza huko na wanatuma sadaka. Wanatumaniaga sadaka, my friend. Kapungu lupwa. Wakamba mashemegi zangu bwana. Sawa tu. Praise the Lord. Mungu akamsaidia huyo mzee. Yuko Nigeria mpaka leo. Alikuja akaniletea kitenge cha maana na kivaanga tu mahali pale. Pale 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 pana Ruto, Raila, Azimio, kaa chini. Baba. Praise the Lord. Sasa nisikize. Mama huyu akiwa amekaa akamwona yule mtumishi akipita, akamwona Elisha akipita, akasikia ndani ya moyo wake kwamba this is a man of God. Akasema ili asichoke, asihangaike, na tumjengee nyumba hapa juu, ili kila wakati atakapokuwa anapita ataingia apumzike. Tumwekee nyumba hapa, tumwekee kitanda na meza, na tumwekee na taa ya kumulika, ili kwamba atakapokuwa anapita aweze kuona, aweze kusaidika, aweze kupumzika, aweze. Na maandiko yanasema akamwambia mumewe na wakajenga ile nyumba. Na mtumishi wa Mungu kweli akawa akija akiwa amechoka, anapitia pale juu. When you identify the man of God in your life, you bring solution over your life. Praise be the name of the Lord. Mtumishi wa Mungu katika maisha yako ni neema iliyotumwa kukusaidia. Acha nikwambie, hii ni kitu itakusaidia.
Itakusaidia miaka mingi, maanake vile vita ambavyo mtu amepigana kwa sababu yako. I'm telling you, wengine mngekuwa mlikufa kitambo. Wewe unacheza na ile kitu unasema hapa kila siku
Nafunga pepo anga, nafunga mapepo ya ukoo, mapepo ya kijamii, maroho yaliyosukumwa, laana za mababu.
Anavunja kila siku, unasema anavunja, unasema hey, pasa na hizi laana kwani haziishangi? Wewe ungekuwa ulienda kitambo. Zinapigangwa kila siku, zinapigangwa kila siku, kila siku, kila siku. Psalms 102 verses 19. E Bwana, kilio cha wenye haki na kikufikilie, e Mungu, uwahifadhi wale walioandikiwa kufa. Kuna watu waliandikiwa kufa, isipokuwa huyu mtu wa Mungu anaomba kila siku, Bwana wahifadhi wanangu, hawa watoto ulionipatia, Bwana uwahifadhi na roho ya mauti, uwatetee na roho za maajali, uwapige. Anasimama kwa nafasi kukuombea. Ungelikuwa wengine mlienda kitambo.
Sasa unajua kila mtu aliandikiwa siku moja kuishi, siku moja kufa.
Wengine wanakufa vifo si vifo vyao. Hai. Eh? Yaani vifo vingine vya kisirani. Unakaa hapa, nazi inatoka kule mpi, inakuja inakuja kulima wewe nga unakufa. Na kuna watu walikuwa wamekaa chini ya nazi, mnazi. Mnazi haumpigi unakuja kupiga wewe. Lori linatoka kule linaacha barabara kule highway, linapita vichochoro linakuja kukupigia vichochoroni huko. Linakuua.
Na anasema aliandikiwa kufa hivyo.
Nani alikwambia? Bwana, ukisikie kilio cha wenye haki, uwakomboe walioandikiwa kufa. Shetani, kuna watu waliandikiwa ameandikia kufa, lakini mtumishi wa Mungu anaposimama kuipiga hiyo roho inakuachilia. Sema amen. Sasa lazima uidentify the man of God in your life. Sio kila mtu na kuangalianga wewe saa zingine vile una behave. Ati mapasa ukija wageni hapa ndio baba zako wa kiroho. Mapasa zako ndio mapasa wageni ndio baba zako wa kiroho. Alafu yule baba si tutajapiga hapa tukimaliza tuondoka tukochea huyu. Mashida yako na yale mateso ambayo unapitia kukojoa kwa matandiko yote huyu ndio anajua. Pasa niombee, huwa naota. Si mwambie tu vizuri pasa mimi wanakilala na kukojoa kwa matandiko. Pasa wanalala naota. Waota nini? Pasa wewe omba tu.
Pasa mimi nikilala naota nimeenda chooni.
Lakini kiamka kumbe choo kilikuwa hapa. Basi pasa anza kudini na ile wewe pepo la kuchukua choo kule na kuweka kwa kitanda, enda. Si baba mkumbuke babu yake pia alikuwa anakojoa kwa matandiko. Wewe roho mbaya kutoka kuzimu ya kuchanganya akili za huyu, anaona kama ameenda, alafu anachukua choo anaweka hapo. Wewe choka huko na wewe amka uende katika jina la Yesu. Amen. Na akili zinakurudia, unaacha kukojoa ovyo kwa matandiko, mtu mzima kama wewe. Thank you mami. Naamini wewe ufanyangi hivyo. Asante Yesu. Hallelujah. Barikiwe mama. Kuna mtu ananielewa? Sisi tukishapiga hapa tunaenda, tunakuachia baba. Sasa huyu baba akifurahi, akifanya nini? Tunasherehekea miaka mingapi hapa? Miaka 8. Jumapili 8. Hapa. Jumapili tunasherehekea mwaka wangapi? Wa 8. Sisi tulisherehekea mwaka wa 9, mwezi wa 10 last year. Mwezi wa 10 tunasherehekea mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile kazi ambayo mnafanya ni kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima muelewe mnampakwa mafuta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri ni makanisa mangapi yanafanya ile kazi huyu anafanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ukitaka kuja hapa uliza Pastor Jack, yupi yule wa makrusade, wanamjua huyu. Ukweli wangu. Wengine hawafanyangi makrusade, maana yake magharama hawawezangi. Kwanza mimi nataka uniweke crusade. Serena, nije niwatukane tukane kule nje.
Mi watukana tukana alafu wanaokoka. Eh? Ni watukane tukane kule nje waokoke. Eh? Mi watukana tukana. Naambia angalia vile umekaa. Domo hilo kama sijui nini na umekula muguka umejaza. Tema hiyo muguka na tema pu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na wanaokoka. Si wabembelezi, kwani wanakuja kunilimia shamba? Hawa watu wanakuja kunilimia kule kwako. Sasa sio ni kuwapeleka mbinguni. Tena free ride. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akamuona, akamwangalia, akasema huyu ni mtu wa Mungu. Mpaka siku ile utaanza kumwona Mungu katika huyu hapa nikuongelelee. Simama hapa baba nikuongelelee. Mpaka siku ile, mpigie makofi huyu mtu wa Mungu. Mpaka siku ile utaanza kumuona huyu. Utakapoanza kumuona Mungu ndani ya huyu pastor. Siku ile utamuona Mungu ndani ya huyu pastor, maisha yako yatafunguka. Lakini siku ile bado unamuona chapcha, chapcha brother, chapcha ndugu, Jesu kaso ndugu, my friend, utabakia hapo na ukaso ndugu yako. Lakini siku ile utaanza kumuona Mungu kwa huyu mtu. Saa zingine anaweza kuwa na temper, saa zingine anaweza kuwa na haraka. Hiyo haraka yake ndio inakuchonga utoshe katika safina. Huyu amebeba neema kubwa. I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui niwagusie kitu kimoja. Mimi nimefanya kazi Mariakani, hapa Mariakani kwa miaka. Lakini ni kama hawakutambua nafasi yangu. Nikawakimbia. Kaenda Kitengela. Kitengela wewe napigiwa masimu mangapi tukiwa na wewe? Masimu ya maana, nakaa hivi pesa kwa simu. Kwa simu. Nakaa si ombi ombi mimi. I'm telling you. Na mkicheza huyu nitaiba. Huyu nitabeba nipeleke. Si mimi ndio vasia wake. Ushawahi kuambia? Kuna sehemu inaitwa Athi River, chezeni. Yaani ili pasta akule, lazima atoe macho. Alafu anaenda pale anakapekea yake, Yesu. Leo gari yangu itakuwa mafuta na nini? Magari kama hii unaenda kuweka gari ya mafuta 200, alafu unaiombea Bwana, uligeuza divai ikawa maji, divai. Geuza hii mafuta Bwana na maji iongezeke ifike nyumbani. I'm telling you the truth. Huyu mtu the more anakuwa na mawazo mengi hakuombei. Anaanza kujiombea Mungu amsaidie. Ambia Mungu tuma a destiny helper. Mungu tuma mtu kutoka mbali. Hiyo ndio maombi nilikuwa naomba, na Mungu kweli akaanza kutuma watu kutoka mbali. Wale jamaa ambao walikuwa wanastahili kunisaidia Mungu, niliombea Mungu akawabariki. Mungu akawagonga wakafilisika. Juzi nimerudi nikalia sana. Nikamwambia Mungu, what happened? Akaniambia ni wewe uliondoka. Hawa watu walishindwa kusimama na ile neema ambayo niliwapatia. Na ukashindwa, ukachoka, ukakimbia, na mimi nikawapiga. Wakapigwa. Wale watu walikuwa na magari magari, ulikuwa unaona pale wamepigwa. Hiyo ndio kitu nataka nikuambie, nitakuombea, usiwe na wasiwasi. I will pray for you. Lakini lazima kwanza uelewe ku appreciate the grace. Tusifurahie wageni tu sana tukasahau baba anayetulea. Mimi hapa, mimi si mgeni, mimi ni kama baba hapa. Ndio maana hizi vitu, kwa sababu sijakuja kwa sababu ya sadaka yako. Nimekuja ili maisha yako yafunguke. Sio wageni wote watasema hivyo. Mgeni wote anataka, wengine wanataka ujipendekeze, ndio akikutana na wewe pale umdondokee, umpatie pesa yako. Kama huyu pasta wako umpatiange, hata mimi usinipe. Iko hivyo. Na ndio naendelea na ndio maana namaliza hivi, na ndio nitaombea mtu hapa maisha yake yafunguke. Leo anga yako itafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umpatiagi huyu, hata mimi ukiniona njiani usinipe.
Utakuwa ni unafiki, ni mateso utakuwa unajitafutia. Akamwangalia akasema, huyu ni mkini, ni mtumishi wa Mungu. Na akamwambia mume wake, tumjengee nyumba, awache kulala nje, awache kulala, atujue anaendaga wapi. Pengine anaendaga huko alafu anakosa kile kitu ameendea, anarudi anakosa. Tumjengee nyumba. Tumjengee nini? Walipojenga, mtumishi wa Mungu akaona the problem. When you recognize the man of God, the man of God will identify your problem. Ukimtambua mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ataonyeshwa shida yako, na akiitamkia hiyo shida yako inasuluhishika. Huyu akisikia raha, akifurahi, Mungu atamuonyesha shida yako, na hiyo shida akiitamkia inaenda. Umeona? Huyu una raha. Angalia vile umekaa. Umekaa wani. Kila siku nakuona mimi nimejaribu kuruka hapa vile wewe umeruka, nikashindwa, maanake tukilo tumeongezeka. Napungua ma stress. Takuiba hapa nikutoe hapa kama usikia. Eh? Watu wafanyi kazi. Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unaelewa? Mimi niliwakimbia Mariakani. Wananitamani. Juzi nimekuja pale wanaambia baba, so kae kae hapa kidogo. Yaani nikikaa hapa wiki mbili ndio mambo yao yanaanza kufunguka funguka funguka. Naambia bado hamuelewi. Mimi nakaa nyumba ya kupanga, hamuelewi. Nini kinanileta hapa? Si nikae hata nikipanga hapa na kule nimepanga, si nikae tu huko. Kule nikikaa kwa ofisi hivi nakaa tu hivi. Unafanya kushtukia watu wanamiminika foleni, nakaa hivi. Hapa nakuja kukaa tu watu wanajitia wako busy. Endeni huko. Praise the Lord. Na tumjengee nyumba mtumishi wa Mungu. Na walipojenga, Elisha akafurahi. Alipofurahi akasema, hebu Gehazi njoo. Nenda kamwite huyo mama. Alipoitwa akaambia, mama, ni shida gani unataka utimiziwe? Ni nini kimekuwa kikikusumbua? Ni jambo gani limekuwa likisumbua moyo wako? Siku ile utasikia pasta wako akikwambia hivyo, ujue umeanza kuomoka. Ujue umeanza kutoka. Kuna neema iko pale. Moyo umefurahi. Na moyo ukifurahi ni kuachilia vitu. Mwambie ana shida gani inamsumbua. Mama naye kiburi, amwambia, usiwe na wasiwasi mtu wa Mungu. Hakuna kitu unaweza ni wewe huna kitu. Wewe unapita pita hizi barabara umeparara miguu, huna kitu. Wewe hakuna kitu unaweza nilipa. Kaa hapo lala, ukishakula chomoka ukienda. Hakuwa anajua huyu mtu ameingia pale si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ondoka. Gehazi akamwambia, lakini huyu mama hata kama ana pesa kuna kitu kinawaliza. Hii nyumba hatujasikia sauti ya mtoto na mume wake ni mzee sana. Asema, mwite, mwite. Elisha akasema, oh, nimepata kama madhabahu kwa kuhubiri. Akamwambia mwite. Alipokuja abe, sasa sikiza. Najua una pesa, una kila kitu. Familia yenu ni ya utajiri, lakini mtoto hajasikika hapa. Wakati kama huu mwaka ujao utapakata mtoto. Mama anambia, hey! Nilipanda mbegu, niliombewa, nikafanywa nini, nilipanda pukuto pukuto pongolo pongolo pwa. Ambaye usiniinue moyo wangu, usiniweke matarajio mengine, sitaki. Akamwambia hapana, mimi si kama wale walikudanganya. Hii ni neema nyingine. Wakati mwingine kama huu utapakata mtoto. Na kweli neno likatimia, neno la nabii Elisha kama alivyosema, akabeba mimba na akazaa. Hata wewe ubebe mimba ya kiroho uzae, mimba ya utajiri uzae, mimba ya kwenda ng'ambo uzae, maono yako yatimie. Mungu alete Na nguvu za kiungu za kuzalisha. In the name of Jesus. Hata wewe utaendelea. Wakati kama huo akazaa mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Na shetani vile ni koroboi, pumbafu, jinga, akaja akavizia tena. Mtoto alipokuwa mtoto. Lakini yule mama hata baada ya kupata mtoto bado alikuwa anatumika. Hakumfukuza kwa nyumba, hakumnyima zile vitu alikuwa anafanya, aliendelea kuweka mafuta, aliendelea kumlisha mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hakuondoka pale. Kuna watu wakishapata baraka mpyu, na kuambia utaenda kufa huko. Mimi naonaga watu aje pastor, pastor anaona haya. Aje pastor wetu bana. Pastor wetu bana. Ende pastor wetu. Sema una nini? Wajua. Vile kwa kiniombea siku ile naona kama uliacha kuniombea. Sasa mambo tena imerudi vile vile, naomba tena uniombee. Mbe wewe ni koroboi, toka hapa. Nikuombee ufaulu uende. Alafu sasa ile kimeumana tena ndo unakuja. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto alipokufa, yule mama akasema, sikiza, akaambia mjakazi wake, mchukue, mpandishe kwa hiyo nyumba, kwa kitanda cha huyo nabii, mpandishe huko huko kwa kitanda. Wakati utaidentify mafuta yaliyo katika mtumishi wa Mungu, when the things go bad, bado utarudi pale pale ulikopata. Don't disconnect yourself. Huyu huyu Elisha mmoja ambaye amefanya mambo makubwa hapa, huyu Elisha kuna wakati alipotoka Elijah ameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Elisha, 2 Kings chapter 2 verses 19. Elisha ametoka kuachana na bwana wake ama nabii hata nani, Elijah. Elijah amechukuliwa kwenda juu. Maandiko yanasema akirudi akafika katika mji unaitwa Yeriko. Alipofika Yeriko, Elisha nabii wa Bwana, watu vijana wa mji ule na watu wakamwambia, huyu mtu anakaa kuna Mungu juu yake. Ile roho iliyokuwa ndani ya Elia iko ndani yake. Elia alipita hawakumwambia, lakini Elisha amekuja wakamwambia, sikiza, huu mji wetu unauona vile unapendeza, unazaa mapooza. Huu mji hauzai, na vitu vyake ni vibovu, maji yake si matamu. Akamwambia leteni chumvi. Wakaenda katika the source, akamwaga chumvi na mji ule maji yakapona, mapooza yakaacha. Wale watu nisikize, hawakumappreciate mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Maandiko yanasema na Elisha akatoka akaelekea maeneo ya wapi? Akatoka hapo juu, sielewa alikuwa anaenda wapi. Na alipoondoka, kumbuka amefanya miujiza, ameponya nchi, ameponya mji. Wale watu hata maji ya kunywa hawakumpa, hata sadaka hawakumpa, hawakumpatia mahali pa kulala. Ametoka safari ndefu, wale watu hawakumfurahia. Elisha akatoka na uchungu. Alipofika njiani, sema njiani, watoto wa hawa watu ambaye amesaidia wakaanza kumtukana. Wewe mzee mwenye upaa paa, wewe mzee mwenye kipara paa. Asante Yesu. Akawa na uchungu wa kutokuwa appreciated, hakupewa chakula, hakupewa maji, hakupewa makao, hakupewa mahali pa kukaa, hakupewa nyumba, hakukaribishwa. Amewatendea muujiza barabarani, wakamwacha barabarani, wakaenda kufurahia maji. Hivyo ndivyo vile kanisa watu tunafanya. Ndio maana watu Ni kanisani kuna kuwaga na watu ma problem. Tunakuja tunataka vitu vya Mungu, lakini kuhusika na wewe Mungu hatutaki. Leo Mungu akikubariki, hawa ndio watakuwa watu wa kwanza kupiga mawe. Hawa. Basi unajua vile devil worship. Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimalize tuombe. Biblia inasema na Elisha akapandwa na ghadhabu. Kama hawa watu wangelimbariki, kama watu wangempatia mahali pa kulala, kama wangelimpatia chakula, hata angesema hawa ni watoto. Angesema hawa ni watoto, wazazi wao wamenipokea. Hawa ni watoto, wazazi wao ni wakarimu. Hawa ni watoto. Lakini kwa sababu ya hiyo akakasirika na akawalaani. Watoto wakalaaniwa kwa sababu ya makosa, hata si ile ya watoto, kwa sababu ya makosa ya wazazi. Moyo wa mtu wa Mungu ukijaa ghadhabu, anaachilia laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka hapa kwa huyu mtu wa Mungu, mkiziona zitawasaidia. Sema amen. Na tumjenge nyumba hapa juu, hapa juu, akae hapa, ili atakapokuwa anapita. Nashukuru Mungu. Kaa baba, pigie makofi mtumishi wa Mungu. Tunaposherekea mwaka wa 8 wa huduma hii, lazima tumfurahie huyu mtu wa Mungu na tutambue ile kazi amefanya miaka 8 hapa. Hiyo ndio kitu imenileta hapa. Sikuwa ninajua mpaka leo nilipokuwa ninaomba, Roho wa Mungu akanisukuma. There is something huyu mtu wa Mungu anapitia na hana mtu wa kuambia. Kila mtu yuko kivyake. Nikimwangalia katika ulimwengu wa roho namuona anang'ang'ana peke yake. Wale watu ambao anafikiria wako naye, wako naye katika asili, lakini katika roho hawako naye. Anapigana vita peke yake, hana watu wa kumshika. Alipokuwa anateremsha mikono chini, Waisraeli walipigwa. Jamaa Yoshua na nani? Haruni na Hur walipoangalia wakajua, mikono ikiwa juu tunashinda, akiteremsha tunapigwa. Wakaenda wakamuinua mikono. Anahitaji watu wa kumuinua mikono huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuombea hapa unapata shamba, anakuombea hapa unaanza kujenga, anakuombea hapa na yeye akaa nyumba ya kupanga. Mbaya sana, sema mbaya sana. Ni kwako nenda lini? Jana. Jana nilifika kwa mtumishi wa Mungu, nikasikia moyo wangu umeugua. Nikasikia moyo wangu umefanya nini? Kuugua. Nikasema laiti kungelipatikana mtu katika nyumba hii. Hao watu wako washafika huko kwako? Washafika huko mbona unakaa saizi? Wengine. Na wakaona hiyo nyumba hivyo. Na wakanyamaza. Sawa tu. Baada hii baada nionyeshe huyu alifika, huyu alifika, huyu alifika. Viboko. Ake nyie amuoni nafasi. You need to see an opportunity of grabbing the blessing. Kwa namuonyesha picha ya ni leo ama jana. Kaambia ushers kanisani Jumapili wanaambia pastor tunataka kupresent nyimbo. Akasema maasha nyinyi mliimba wapi? Sasa pastor tunataka kuimba. Kidogo naona wanaimba wanaimba nini wanaimba kachenga za kucheka. Kaambia jamani tumemaliza ibada, yule bwana haraka aende. Akasema hamwendi. Wakaingia. Nashangaa. Mwambie bwana nini? Wakabeba lizawadi, suti ya maana. Bonge la suti ambalo sijashonewa maishani. Bonge la suti. Hii niliwaombea mpaka usiku. Yaani nalala. Unaona zile vile kitambo tulikuwa watoto ukinunuliwa costume mpya ulali. Sawa. Okay, nyinyi wa saizi hawa wazee waulizi, wakati ule baba alikuwa anakununulia costume ama mama anakununulia costume mpya, Costume. Unatamani kuvaa suruali ya shule juu ya hiyo costume, vaa juu ya suruali ya shule. Kila mtu aone. Ama unatembea alafu unaacha suruali kidogo inaanguka makusudi unaivaa juu. Wajue una costume mpya. Mami, si una watoto? Si una watoto mama? Hukuviona wakivifanya fanya hivi? Ama ulikuwa wanunulia? Eh? Eh. Unafanya hata hao vijana unaonanga wamevaa mwarisho. Si ati ni mwarisho, ni costume amenunua mpya hiyo siku. Ile mashimo shimo avaangi hivyo. Eh? Iko na mashimo avai. Lakini kwa mpya unaona anajifanya anatembea, kumbe costume ni mpya. Hey. Niseme nisiseme? Praise the Lord. Sikiza, lazima upate nafasi kwa huyu mtu wa Mungu huyu. Nimefika pale nikapata nyumba tena uzuri, tulienda kukaa kunanyesha. Kuna sehemu iko empty namna hii. Tunaposherekea huu mwaka wa 8, hiyo nyumba lazima tuijenge. Watu hawasemi amen. Sitoki hapa hiyo nyumba haijamalizwa. Alafu huyu baba atakuja kututamkia baraka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm telling you the truth. Kama unataka kujenga, mjengee huyu. I'm telling you. Sasa ndio nimeacha Marekani nasema pastor, waje huko tuambie, niwaambie kwamba mimi nahitaji nyumba. Nyinyi nimeombea mmejenga mnakaa makwenu. Alafu mimi pia atupaka niwaambie ndio mwanze kusema pastor na anatusumbua. Kama siwasumbui. Na pale ambapo nitajengewa ndio nitafanya makao yangu. Watu wa Kitengela wakinijengea nitakaa huko. Nitakuwa naje kuwatembelea. Praise the Lord. Yaani mtu wa Mungu anakaa paa iko hivi. Mvua ikinyesha wanachukua kitanda wanahamisha kwengine. Mvua ikinyesha wanahamisha upande huu. My friend, kama aling'ang'ana akapata kiwanja, akang'ang'ana akapata matofali kadhaa, hiyo milango tutaweka na madirisha tutaweka na floor tutaweka. Sisi tutaweka. Sisi tutaweka. Sisi tutaweka. Na shetani atashindwa. Sisi tutaweka na shetani atashindwa. Tutajenga. Tutamjengea baba yetu. Tutamjengea. Pasa tutajenga hiyo nyumba. Wakishindwa kuijenga, uza hizo mang'ombe ziko pale, uza kila kitu, uniambie uko tayari. Naenda kwa checha cha Kitengela ukae hapo, nifungue nyingine. Mimi kazi yangu ni ya utume. Uone kuna watu pale my friend. Kuna watu pale. Mimi nakaanga kwa ofisi chakula kinaletwa time ndio sina kukula. Si umeona nina shida ya kukula. Na wale watu Mungu anawabariki. Yaani vitu vinaenda enda hivi mpaka nauliza, nikawa nauliza jamani Mungu mbona ukunileta mapema? Singiwanga kwangu. Sasa Mungu alileta mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mama wanaweza nunua milango. Pata nyumba pasa milango imekuwa ya mabati mabati hivi imeshikiana na magunia, madirisha kumekuwa magunia na mabati mabati pale. Alafu anakuja anatamka baraka. Hii baridi iko saizi, pasa atapigwa na pneumonia. I'm telling you. Pasa atapigwa na pneumonia hapa, alafu mwanzo wewe pasa amekuja kumwombea, unakohoa na yeye anakohoa mara, ukikohoa mara moja, pasa apiga awasema pasa, mimi naona yangu iko afadhali. You need this man of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile madirisha ni ngapi? Kabla niombee hawa watu. Unahitaji madirisha 7. Dirisha moja ni pesa ngapi? 5500. Alafu mabati yamebakia ngapi pale juu? Mabati 10 peke yake. Ala.
Mabati 10 na floor na kofia. Kofia hata si kitu ya kusema. Mabati 10, madirisha, kofia, floor. Ukipiga na floor. Floor ulikuwa unakorogea ama nini unaweka? Ulikuwa unaweka mkorogo ama nini? Mawe na nini? Ushapiga mahesabu yake? Lori moja ya mawe ni pesa ngapi? 12,000. Lori moja ya mawe ni 12,000. Na nini? Lori moja ya mchanga pesa ngapi? 11,000, that is 33. Mabati 10. Mabati 10 ni pesa ngapi? Bati moja pesa ngapi? Usinatumia haya. 1450. So mabati 10 ni 14,500. Iko hivyo? Hiyo inakuwa pesa ngapi, Pastor? 33 plus 1450 inakuwa 47,500. Yaani hatufikishi shilingi 60,000 tunamaliza nyumba ya Mungu, nyumba yako. Na madirisha tumepiga. Bado madirisha 6. 5,500 times 6. That is 33,000. 33,000 plus 47. Si ndio? Plus 4750 inakuwa pesa ngapi? 8. Mwambie jirani yako lazima tumfurahie mtu wa Mungu. Lazima tumfurahie mtu wa Mungu. Lazima tumfurahie mtu wa Mungu. Sema amen. Praise the Lord. Inawezekana. Yaani kuna vitu ambavyo huyu mtu wa Mungu hataomba upate. Abakie tu hapa aliye. Kuna siku mama mmoja alifanya kitu, hata wacha wale wasichana walikuwa wanaletea ile nguo. Si uliona nimekuonyesha kama hiyo video akicheza. Nenda kaangalie katika wale wana namba yangu, angalia nimeweka kwa status. Nimeweka kwa status, sijui kama bado iko. Kuna wale wadada walikuwa wanacheza wakiingia, wamebeba hiyo nguo wananiletea. Nitaiweka pia kwa status uangalie hiyo suti. Inakaa mzuri. Niliangalia nikasema hawa watu hawajamaliza tiles zao, sivai. Nikafikiria hawa watu wameona nini? Yaani hawa na ni ushers tu wameona nini? Wakasema hivi, pasa ulienda kwa ordination na hukutuambia. Tukaona kwa mtandao kumbe ulikuwa na ordination na tulikuwa tunastahili tuende na wewe na tukupatie zawadi, kwa sababu hukutuambia. Tumesema tu tukununulie hii kama appreciation yetu ya ile kazi unatufanyia. Yule aliyekuwa na yale mawazo, yani nilishika ile nguo nikalia, nikaimwagia machozi. Kumbe ile machozi ninamwagia pale, machozi ya furaha yanafungua milango. Dada amepata kazi na Safaricom. Ile machozi nililia tu ya furaha. Sema tulize tukilia uchungu. Baba. Kuna watu hapa Mungu akikuchukua basi atasema wala ameenda. Kuna mwingine akafa leo, basi atamwambia Mungu ngoje ngoje ngoje. Kama ilikuwa ni lazima, si ungeniambia unahitaji mtu hapa nikuchagulie. Kuna one of my daughter alikufa. Nilikwambia hiyo kesi. One of my daughter alikufa, alikuwa anakaa Emali. Yule msichana alikufa, nililia mpaka kwa mazishi yake namuuliza Mungu. Yaani Mungu, kama ilikuwa ni lazima uchukue mtu kwangu, ungeniuliza. Kuna mijikoroboi iko hapa inanisumbua, ningekuchagulia mmoja hapa, si huyu. Kuna watu hata wakiondoka kanisani pasa hata kusumbua kuwafuata, maana ni mzigo. Lakini kuna watu pasa akiomba, Bwana mkumbuke mzee fulani, kumbuka mama fulani, Bwana yule msichana fulani, anawataja kwa majina, alafu wengine na wale wengine wote. Sasa wewe uko kwa wale wengine wote, ama wewe utatajwa jina? Mimi nasema, mimi nasema, tena nasema, mimi nasema,
Sema, sema, sema.
Huyu pasa ndo pasa atakwambia ukweli ukusaidie.
Nataka mtu asaidike hapa. Kwa hivyo tukipata 90,000 tunamaliza hiyo nyumba yako kabisa. 90,000 tunaweza pata hiyo pesa. Jumapili tunaweza pata hiyo pesa, tujenge nyumba ya pasta tumalize. Kama hawataijenge nyumba usiniite huku. Sitakuja. Hata crusade usiniite na usinipigie simu. Mimi ni overseer wake by the way. Huyu ni mimi ni overseer wake. Nikiona mnamtesa namwambia baba njoo kae Mariakani kwa muda. Niwatumie Pastor Dan hapo apelekeshe mbio ndio wajue. Yule akisema tunaenda hapa mtaenda. Praise the Lord. Sema Bwana nisaidie, nitambue kazi anayofanya mtumishi wako. Sema amen. Kuna mtu ameelewa kile ninachosema? Huyu mtu akifurahi leo, Mungu atawabariki, hata hii nyumba mtaimaliza bila kujua mnamalizaje. Munang'ang'ana, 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 munang'ang'ana. Anaitwa nani? Isaka akamwambia mwanawe Esau, naona maisha yangu, nguvu zangu zinapungua na macho yangu hayaoni. Nitengenezee chakula kizuri nile, alafu nifanye nini? Nikulaani? Nifanye nini? Sasa mpaka ashibe huyu afurahi. Na sasa akili zake ziko katika ile nyumba. Mimi nimeenda pale, mvua inanyesha, tunakaa kiwinji winji, hii dunia hii. Namwangalia muuliza pastor, hapa kukinyesha kuna kaja? Akaambia we pastor, wewe bwana, twende tukaangalie ng'ombe. Ananitoa twende tukaangalie ng'ombe. Twende tukaangalie mifugo. Na kuku. Ambia hizi ndio kuku uko nazo eh. Sawa, uko kwako, shukuru Bwana. Lakini hapa alipomjengea yule mtoto alipokufa, yule mama alimrudisha pale. When you disconnect yourself from the grace, ukijidisconnect kutoka kwa ile neema, unaanza kuparara, unaanza kuisha, unaanza kuisha. Huyu Mungu akitamka, huyu mtu akitamka kitu, anga yako inafunguka. Usitungoje mpaka tuje tutamke, na hapa uheshimu haya mafuta, utaparara. Ukikosa kuheshimu haya mafuta, haya mafuta hayatafanya kazi juu yako, utaparara. Unajua kuparara, watu wanakukataa ukiwa hai. Watu wali harufu lingine ambayo hata uelewi, watu hawezi kukusongelea. Baba, kumbuka watoto wako. Neno hili ni zito, e Mungu wangu, lakini Bwana nimelisema kama ulivyoniambia. Kuwe na mtu mmoja atakayeelewa Bwana uzito wa neno hili. Bwana, watie nguvu watoto wako, ili Bwana wajengee mtumishi wako nyumba. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Simama tu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Naomba tu urudie maombi yangu haya, maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe. E Bwana, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Naomba unisamehe Bwana, sikuelewa nafasi yangu katika kazi yako na kwa mtumishi wako. Ninaomba e Bwana nisamehe. Fungua milango iliyofungika kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Bwana, nipatie neema ya kumfurahisha mtumishi wako katika jina la Yesu. Asante Bwana. Anza kuomba hayo maneno, ombea tu Bwana akusamehe. Ulistahili kufanya kazi kubwa kwa mtumishi wake na ukakosa kufanya. Mungu asikuhesabie hatia. Pengine ni vile Mungu, pengine mtumishi wa Mungu hakuambia. Pengine mtumishi wa Mungu hakuambia. Mwambie Bwana tusamehe. Mwambie Bwana tusamehe. Mwambie Bwana tusamehe. Mwambie Bwana tusamehe. E Mungu tusamehe. E Mfalme tusamehe. E Bwana tusamehe. Jehova Mungu tusamehe. Mfalme wa amani tusamehe.
Bwana tusamehe katika jina la Yesu Kristo. Rekabosa labayanda rebrakadadadabayandilidibusa. Bwana tusamehe, tusamehe Mungu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nataka tufanye jambo hapa. Lori ya mchanga ni elfu ngapi? Man of God, don't cry. Tutajenga hii nyumba. Hao watu watajenga hii nyumba. Tutajenga hii nyumba. Praise the Lord. Tutajenga hii nyumba. Na Mungu atawashangaza, mimi nawaambia. Mungu atawashangaza. Kama kuna Mungu juu mbinguni, akushangaza hata na wewe kwa jina la Yesu. Hallelujah. Natamani si kitambo aniite kabla hata mwezi wa 6 hujaisha, aniambie pastor, nyumba imeisha. I will come. I will come, man of God. Wangapi wanatamani nirudi hapa siku nyingine? Ah? Ukweli ama umekasirika na mimi? Mimi kazi ninayofanya itanifanya tu hata kama unitaki, utanitamani kesho. Asante mamangu. Mamangu barikiwe. Barikiwe mama. Mungu akubariki. Kila nikikuona mama nasikia kutiwa nguvu. Na Mungu akubariki sana. Mungu anisaidie tu nifike hiyo miaka yako. Na yule mzee pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lori moja ni 12,000. Ya mchanga. Ya mawe ndio 12. Ya mchanga 11. Nani unasikia kwamba unaweza kuleta lori ya mchanga ukiwa peke yako? Nani unasikia unaweza kuleta lori ya mchanga ukiwa peke yako? Lori ya mchanga. Inua mkono wako juu. Come here my daughter. Thank you Lord. Simama tu hapo. Najua unamwamini Mungu kwa mambo makubwa. Huo moyo ulio nao, Mungu atakushangaza. Na kama mimi ni mtumishi wa Mungu, mwaka huu mambo yako yabadilike once and for all. Utaleta kesho. Analeta kesho. God bless. Hiyo mchanga tumemalizana nayo, ama ni mawe? Ni mchanga, ni mawe, whichever. Sisi tunashindana na neno moja tu. Sawa. Nani anaamini kwamba anaweza kuleta lori ya mawe? Lori ya mawe. Lori ya mawe. Ya mchanga tumepata. Lori ya mawe. Tuipige tu na 12,000. Lori ya mawe. Mtu mmoja unasema mimi naweza pata hiyo. 1 2 3. Dirisha moja ni 5,000. Nataka madirisha matano. Unaweza pata dirisha moja. Dirisha 500. Inua mkono wako juu. Dirisha moja. One window. One window. Dirisha moja 5,500. Inua mkono juu. Haya, nishuke. Mnaweza shikana watu wawili mpate dirisha moja. 2500, 2500. Inua mkono wako juu. Hii hata kama utaenda kutafuta mahali utatafuta. Tumalize hii nyumba ya Bwana. Leo Katokea kule na pesa, utaingia kwa mshwari, utaenda kwa marafiki, utafute pesa. We have to build the house of God, the house of man, of the man of God. Ni kazi haina guarantee. Hii kazi tunafanya hii, hatuna NHIF, hatuna NSSF, hatuna inaitwaje, hatuna pension. Hivi huyu pasta akaanguka hapa, kutainuliwa pasta mwingine na mtasahau kama kulikuwa na Pastor Jackson hapa. Hata familia yake hamtaiangalia. Yule pasta atahubiri hapo, mseme sasa ndo tume, na aliteseka hapa akiwabeba. 2500 ikishindikana hapo mimi nafungana na revival isiji tena. Telling you, nataka niwaombee. 2500, inua mkono wako songea. Hiyo inaenda mpaka Sunday. Utaleta Sunday. Mpaka Sunday. Inua mkono wako juu. Thank you, come here. Nani mwingine? 2500. Thank you so much. Nani mwingine? Hilo ni dirisha moja. Tumepata lori ya mchanga, si ndio? Na dirisha moja. Kuna lori ya mawe na kuna madirisha manne na mabati 10. Bati moja ni 1500 tuseme, si ndio? 1450 ni 1500. Unaweza leta dirisha moja, unaweza leta mabati, bati moja tu hili. Inua mkono wako juu. Hiyo ni 1500. By Sunday tunataka mabati 10. Inua mkono wako juu. Hii utaenda kutafuta vile Mungu atakusaidia. Kuna baraka zingine ni za kunyakua. Nilihubiri Arusha. Yule mtu wa Mungu alikuwa chachi imewekwa machandarua, not machandarua, hizi vitambara, sijui kulikuwa kumefanywa wapi harusi, alafu sasa zile vitambara zikabakia, ndio unaona vile mmefanya hivi. Hii unaona hivi. Hiyo kanisa upande huku umefunikwa hivi. Nikaambia nyinyi watu mnafanya mchezo. Huyu mtu wa Mungu vile anahubiri hivi. Na mama mmoja akasema mimi nataka kupeana kichaka mahali fulani nipate pesa nijaze. Nikamwambia nenda ukafanye hivi. Alipoenda akauza, akajaza mabati hapo. Alipojaza mabati na akatengeneza choo ya kanisa, mtoto wake ambaye alikuwa amepotea muda mrefu hajulikani yuko wapi, yule mtoto akarudi nyumbani baada ya that week. Na yule mtoto amerudi amebarikiwa. Kumbe alipata pesa na akashikana na machangudoa vimalaya vya huko mjini Dar es Salaam, ameteseka, ameng'ang'ana huko, ana pesa lakini hawezi kurudi nyumbani. Aliporudi mtoto amebarikiwa na ligari, akamnunulia, akakomboa ile shamba mamake alikuwa ameiuza, akaikomboa na akamjengea mtoto wa mamake nyumba. Hivi nikienda Arusha naenda kusherehekea huo ushuhuda. Kama huwezi jinyima kwa vitu vya Mungu, hata Mungu hawezi jinyima kwa vitu vyako. I'm telling you. Bati moja ni 1500. Enda ukatafute pale utapata ulete. Sema amen. Kama huwezi kukopa 1500 kwa sababu ya mtu wa Mungu, kikikupata hapo unakuja hapa na bili ya maninino na WhatsApp group. Sasa nikuweke kwa WhatsApp group. Nikuweke kwa WhatsApp.